Mwaka wa uchaguzi kwa Tanzania na vyama vya siasa 19 vimekuwa na mikakati mbalimbali ya kushiriki katika uchaguzi huu. Chama kikuu cha upinzani ambacho chenyewe kimekuwa kikihitaji mabadiliko kwanza ndio uchaguzi uweze kufanyika, chenyewe kinaweza kutazamwa kwa jicho la tofauti kidogo, lakini kwa vyama vingine 18 tumeshuhudia vikiwa na mikakati mbalimbali. Baadhi ya vyama wagombea wakitangazania katika nafasi mbalimbali. Chama tawala, Chama cha Mapinduzi, chenyewe kimeboresha mfumo wa kupata wagombea, na moja kati ya sababu ambazo zinaelezwa za kufanya hivyo ni kupunguza mianya ya rushwa katika michakato ya kupata wagombea. Na moja kati ya vitu ambavyo vimefanywa ni mabadiliko kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi kuruhusu wajumbe wengi zaidi kupiga kura ya maoni kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya wilaya, jambo ambalo halikuwepo hapo awali. Lakini pia maonyo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na chama hicho kwa wale ambao wamekuwa wakionyesha dalili za kutoa rushwa ili waweze kusimamishwa ama kushawishi wajumbe waweze kuwaunga mkono katika safari yao ya kupata madaraka. Lakini hebu tuangalie vyama hivi vimeweka kwa kiasi gani mifumo ambayo yenyewe ina uwezo wa kukabiliana na mazingira ya rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimetajwa kuwa mwiba wa kutopata viongozi bora ni rushwa. Wenye fedha wamekuwa wakitumia fedha zao kutoa kuhonga wajumbe au kutengeneza mazingira ya wao kuweza kupitishwa kama wagombea ama kama washindi katika uchaguzi. Tunaye hapa Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, tuweze kuangalia kufanya uchambuzi angalau wa mifumo ambayo ipo katika vyama mbalimbali vya siasa katika kukabiliana na swala la rushwa. Mzee Bubelwa, karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Tunavyo vyama 19, lakini kwa vyama ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa, kwa maana ya kwamba angalau vina uwezo wa kupata viti kwa upande wa madiwani, wabunge, na angalau vinakuwa na ushindani kwenye nafasi ya juu kabisa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vinaweza vikawa ni kama vyama vitano hivi, vyama vitano sita hivi ambavyo vimekuwa na ushindani na uwezo wa kupata hivyo viti kwa miaka kwa chaguzi za hivi karibuni, labda tuseme uchaguzi wa mwaka 2010, 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020. Na hapa tutavitaja vyama kama vile Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kilishika nafasi ya pili, ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF, na kwa kiasi fulani NCCR Mageuzi ambacho wakati tunaanza wakati tumerejesha mfumo wa vyama vingi kilikuwa chama kikuu cha upinzani mwaka 95. Vyama hivi unaitazama vipi mifumo yake hasa katika kuweka mazingira ya kukabiliana na rushwa, tukianza na chama tawala, Chama cha Mapinduzi?
Asante sana. Labda ni kabla sijaangalia hiyo mifumo ya vyama kukabiliana na rushwa, pengine nizungumze mambo mawili. La kwanza, tuna pengine watazamaji ni muhimu wakafahamu kwamba tunaposema rushwa tuna maana gani? Tunaposema rushwa tuna maana ya matumizi mabaya ya imani ya umma kwa faida binafsi. Kwa hiyo mtu anatafuta namna ambavyo aaminiwe, alafu akishaaminiwa ile imani anayoaminiwa anaitumia vibaya kwa manufaa binafsi. Kwa hiyo kunapokuwa na mazingira hayo, maana yake ni kwamba rushwa, tabia ya rushwa itahama kutoka kwa mtu itakwenda kwenye taasisi. Jambo la pili, ukiangalia vyama vya siasa unaona kabisa kwamba kwa mujibu wa sheria zetu shughuli zote za kisiasa zinafanyika kupitia kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna hicho kikwazo cha uhuru wa raia kushiriki siasa isipokuwa wanapopitia kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo katika mazingira hayo ule uzuizi ule unaolazimisha watu wapitie vyama vya siasa unajenga ushindani usiokuwa sahihi. Unaleta mazingira ambayo watu wanashindana kupata nafasi za kisiasa. Kitatu ni kwamba siasa inakuwa kama mojawapo ya fursa ya ajira.
Kwa hiyo watu wanatumia siasa badala ya kuitumia siasa kama utumishi au unaotumikia umma, unakuwa wanaitumia kama ajira, chanzo cha mapato. Hayo mambo matatu niyasema pengine yatusaidie kuangalia mifumo ya vyama vya siasa. Sasa katika vyama vya siasa unaona vyama kama vilivyosema vyama vitano hivi angalau na vyote vilisajiliwa, labda hiyo cha ACT Wazalendo ndio chama cha juzi hapa, lakini vyama vingine ni vyama ambavyo vimesajiliwa kuanzia mwaka 1992 na vilifuata sheria ya vyama wakati ule iliyotungwa mwaka 1992. Kwa hiyo sheria ile inaakisi katiba za vyama. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba vyama vyote vinaanzishwa kwa kuzingatia sheria na sheria inavielekeza vyama kuandaa katiba zao ambazo zinampa nafasi au fursa msajili wa vyama kutoa ruhusa kwa chama kupata usajili wa kudumu. Tafsiri yake ni kwamba uwezekano wa kukuta vyama hivi vinatofautiana ni mdogo sana. Kwa hiyo kisheria na kimuundo vyama vya siasa karibu vyote vinafanana. Sasa kama vyama vyote vinafanana katika mazingira ya kisiasa ambayo yametengeneza siasa kuwa sehemu ya rushwa, kwa hiyo ushindani unapotokea chama kingine kuwa ni mkubwa, watakimbilia chama kingine, wanaoshindana watakimbilia chama kingine. Ni katika mazingira hayo pengine jitihada za chama fulani kupambana na rushwa ndani ya chama kile zinawezekana zisizae sana matunda, kwa sababu yule ambaye atabanwa, wanachama ambao watabanwa kwenye chama chao au watashindwa kupenya kutokana na rushwa, watahamisha rushwa kwenye chama kingine.
Ndio.
Kwa katika mazingira haya pengine tunapojadili swala rushwa kwenye vyama na jitihada za vyama, tuone kama kuna mfanano mkubwa sana katika jitihada za kupambana na rushwa ndani ya vyama. Ndio maana kwa mfano CCM kama walivyosema wameongeza idadi ya uwakilishi kwenye uteuzi wao vya wagombea wa ubunge na udiwani. Ndio sasa wabunge na udiwani, kwa sababu rais anakuwa husika katika eneo hilo. Lakini vile vile utakumbuka kwamba huko nyuma waliwahi kupunguza,
Ndio.
nadhani Rais Magufuli walifanya mabadiliko ya katiba nadhani kwa 2017 kama sikosei, walipunguza wajumbe wale wanaokuja kufanya uteuzi, wale wajumbe wa mkutano mkuu kufanya, hapana, wajumbe wanaokutana kuteua madiwani, kuteua wagombea ubunge walipunguzwa, na wakaonekana kwamba pengine ndio njia sahihi ya kupunguza rushwa.
Wa mkutano mkuu.
Rushwa imeongezeka. Hawa sasa wamerudi huko nyuma walivyokuwa kabla, kwa wameongeza na wajumbe wa nyumba kumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa hapa pengine swala la kujiuliza ni kwamba hao wanaoonga ambao tunaamini watakosa pesa kuonga watu wengi, wanatoa wapi pesa? Kwa hiyo kikubwa pale pengine sio pesa kwa maana ya kuhonga. Kama nilivyosema awali, nilitoa ile fasiri ya rushwa. Pengine hoja hapa sio kukosekana au kupatikana kwa pesa ya kuonga. Pengine hoja hapa ni maadili. Ni maadili. Kwamba kama tunayo jamii ambayo haioni tatizo, watu wanaaminiwa watu watumike, lakini wanatumia imani hiyo vibaya kwa faida zao binafsi. Maana yake ni kwamba kwa namna yote ile mikakati yote inayofanyika pengine tunaweza tukaipima tu kwa kuangalia uchambuzi mdogo mdogo, lakini katika uchambuzi mpana swala la rushwa linatakiwa liangaliwe pengine kwa mapana zaidi katika jamii nzima ya kisiasa kuliko kuliangalia kwa namna ambavyo kila chama kina jitihada. Kwa hiyo ni tumeona swala la sema alivyofanya, lakini siamini kama itatatua tatizo la rushwa. Na sasa watakaoshinda kutoa rushwa, kwa sababu vyama vyote vinafanana kwa mujibu wa katiba, watahamia NCCR Mageuzi, watahamia CUF, Watahamia Chadema, pengine watahamia na au ACT Wazalendo, kwa sababu vyama vyote kama nisema vinatofautiana majina zaidi, lakini kimuundo kwa mujibu wa katiba zao ambazo zinatokana na sheria vinafanana.
Buberwa, rushwa inatokea katika mazingira tofauti. Unadhani ni mazingira gani hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi yanachochea?
Mazingira ni kweli inatofautiana, lakini kikubwa zaidi pale ni kwamba kuna watu wanatafuta madaraka, wanajua kabisa shughuli mbalimbali za katika taifa zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kuna watu, kuna makundi ya watu, kuna watu wanaita makateli, mitandao ya rushwa ambao wanahitaji, kwa mfano, wana mipango yao na wenyewe wanahitaji kuwekeza kwenye madini, kwenye gesi, kwenye mafuta, kwenye misitu, kwenye mambo mbalimbali. Wanahitaji sera ziwape auheni, ziwape fursa. Kwa hiyo wanajiandaa, wanahitaji fulani atusaidie kuwa pale ili tuje tu baadaye afanye kazi yetu. Kwa hao ndio tatizo kubwa sana.
Kwa wanapambana kumweka mtu wao madarakani.
Wanamweka mtu wao. Kwa hiyo katika mazingira hayo ambayo wanajua kabisa lazima fulani aingie pale, akikaa pale atutumikie, unakuta pengine swala la chama inakuwa sio hoja kubwa ya msingi. Kwa hiyo mazingira yale ambayo pengine serikali, muundo wa serikali na utaratibu uliopo unatoa fursa kwa makateli kuchagiza mabadiliko ya kisera na sheria, pengine inawezekana sababu kubwa ya kuwa na rushwa kwenye vyama vya siasa na kuwa rushwa kwenye uchaguzi, kwa sababu vinakuwa vinashindwa kuhimili nguvu ya watu ambao wanania. Kwa sababu katika hali ya kawaida kama mtu una pesa ya ugali tu na maharage ya kwako na watoto wako, labda milioni 50, 100, unafanya shughuli zako za ambazo nadhani ni zinatosha katika maisha ya kawaida. Unawezaje ukachukua hiyo milioni 100 ukaenda kuhonga kwa kitu ambacho katika hali ya kawaida unakwenda kutumikia watu ambao huwezi kusema kwamba pengine ukitaka kuwatumikia ungewasaidia, labda ungekuwa na uwekezaji ukawaajiri baadhi ya watu. Kwa hiyo hapa ni kwamba rushwa sio mtu mmoja anayeshiriki katika hasa kwenye uchaguzi. Ni rushwa ambayo ni makundi mbalimbali ya kijamii, mitandao ile makateli ambao wanakuwa na maslahi na serikali, baadaye ndio wanakuwa wanachagiza hizo rushwa. Kwa hiyo katika kwa vyote vile chama cha siasa kinakuwa kama kitako cha kusaidia, ni wakala wa kusaidia shughuli za rushwa ziwe kuendelea. Vinginevyo tunatakiwa tuangalie swala hili rushwa kwa mapana zaidi. Pengine tunaweza tukajiridhisha ndio kwamba chama fulani kimefanya jitihada fulani. Nimesema mapema wakati ule Rais Magufuli alibadilisha na watu wakafikiri rushwa itaisha, lakini ikaendelea. Kwa hiyo kimsingi ni namna ambavyo nchi, uongozi wa serikali, namna ambavyo raia wenyewe ile morals, ile maadili walionayo yanaakisi jamii, jamii ambayo ya namna hiyo haiwezi kuwa na shughuli. Na mfano mmoja, kuna muda fulani nilikuwa Zanzibar kwa mfano. Mzanzibari mmoja aliniambia jambo moja likanitisha kidogo. Akanambia, wewe bwana, umeacha simu yako hapa, huna haja kuwa na wasiwasi, utaikuta tu. Kwa sababu huku Zanzibar watu wa Zanzibar hatufanyi mambo ya wizi, kuibiana, kudhulumiana. Unaona kabisa moro zile ile maadili wameyabeba, yani ni mtu wa kawaida lakini anaamini kwamba katika jamii yao mambo ya wizi hayapo. Sasa hizo moro kujijenga hizo katika jamii ya kitaifa, taifa likajua kwamba jambo.
Unadhani sisi tulikosea wapi katika kujenga hayo maadili kwamba kila mtu anakuwa na uwezo wa kujitathmini na kujisafisha yeye mwenyewe na kuwajibika yeye mwenyewe bila kusukumwa na vyombo ama bila kudhibitiwa?
Nilisema mwanzoni, nilisema kwamba siasa haipashi kuwa shughuli ya kisiasa, shughuli ya kuongoza, shughuli ya uongozi wa kisiasa haipashi kuwa shughuli ya ajira rasmi.
Haipashi kuwa shughuli ya mapato. Yaani watu wanapanga kwamba mapato yangu ya miaka 5 ijayo nitapata kutoka kwenye siasa. Inatakiwa siasa hiyo ni utumishi, hiyo wanaita kama tunavyoona watumishi wa misikiti na makanisa. Huwezi kusema nataka kuwa padre au kuwa mchungaji au kuwa shehe ili nitajirike.
Ili nipate sadaka
Hiyo sio sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo katika mazingira ambayo siasa inakuwa kama chanzo cha mapato, kwa upande mmoja unachukua viongozi watu wa namna hiyo wanaingia serikalini, lakini vivyo wakiwa serikalini, kwa sababu lengo lao ni mapato yale, wanaasha sheria zinazokuwepo kwanza zinapunguzia raia mamlaka yao ya kudai haki, ya kudai uwajibikaji, ya kudai utendaji mzuri, kudai namna ambavyo serikali inatakiwa ifanye kazi kwa kuhakikisha watu wanaona matokeo yale. Kwa hiyo unakuwa watu wa serikali wa namna hiyo, wawe bungeni, wawe kwenye mashauri, wanaweka vizingiti vya kuzuia raia. Kwa hiyo miaka inapita, utamaduni watu kuwa waoga, kuwa wajiamini, kuogopa watu viongozi wa serikali, watu waliowachagua. Kwa hiyo katika mazingira hayo unajikuta kwamba unajenga jamii ya waoga, na wakati ule ule unajenga upande wa pili, unajenga jamii ya ambao wanaonyanyasa raia na kuhakikisha kwamba unaondoa uwajibikaji. Sasa katika mazingira hayo ndio hapo tunakuta swala zima la rushwa linashamiri, lakini vile vile ni swala zima la watu kupenda kwenda serikalini kuongoza, kuwa wawakilishi na shamiri, lakini wakati ule ule na jamii au raia wanapunguza uwezo wa kuwajibisha walio madarakani. Kwa katika mkanganyiko upita kwa muda mrefu, inatokea kwamba jamii inakuwa kama ilivyofikia. Kama kwa mfano mwaka 1992 tulivyobadilisha mfumo wa vyama vingi, na alisema jaji mkuu wakati ule, alikuwa jaji mkuu wakati ule, aliongoza tume ya Rais Mwinyi wakati ule, Jaji Nyalali alizungumza kwamba tuwe na kipindi cha mpito cha watu waelekezwe upande mpya wa nchi utakavyokuwa, kujenga maadili, kujenga ustaarabu wa kisiasa na mambo mengine.
Jaji Nyalali.
Haya mambo ya kufanyika. Haya mambo ya kufanyika. Waliokuwa madarakani bahati mbaya wakaichukulia kwa sababu wako tayari wenyewe, umri wao uko tayari, ni sehemu ya walionufaika na muda ule na nini, wakaenda kama mambo yalivyokwenda. Kwa hiyo waliobaki wa raia waliobaki wengi hawakupata fursa kujua kinachoendelea, na hao ndio walikuja wakazaa watoto wao katika mazingira hayo hayo, na waliokuwa watoto ambao wamezaliwa katika sasa ni watu wazima ndio wanaoshiriki siasa. Kwa hiyo unakuta mazingira ya namna hiyo ambao taifa lijaandaliwa kwa pamoja kama taifa la kisiasa ambalo lina maadili fulani, ndio tunaona mambo haya ambayo yametokea. Kwa hiyo swala la rushwa kimsingi tulitaka kulikabili, tulikabili kwa namna hiyo, lakini bado ni kazi, safari ndefu kidogo, kwa sababu tabia za Watanzania walio wengi sasa hivi vijana ambao simuza waliozaliwa miaka ile tuseme miaka 30 iliyopita, walio wengi hawaamini katika maadili ya kuwajibika, wanaamini katika kupata, na kama eneo la kupata ni kupitia ajira za kisiasa, basi unakuta watu wanapambana, wanashindana wapate fursa serikalini na iwasaidie vile vile, kama nilivyosema, pengine wawakilishe walio nje, na walio nje ina maana walio nje ya serikali ndani ya nchi na walio nje ya serikali nje ya nchi, hao wote, na si watu wajinga. Makateli hao ni watu wasomi, wanaajiri makampuni makubwa ambayo wana utaalamu wa hali ya juu, wana ushawishi mkubwa, wanafanya tafiti mbalimbali, wanawaendea viongozi, wanaelekeza sera zifananeje, mambo kama yanaenda. Kwa hiyo kimsingi mimi ningependa tuiangalie, na nyinyi watu wa habari pengine mniangalie swala la rushwa kwenye vyama vya siasa, baada ya kuliangalia katika chama kimoja kimoja, tulipanue tuliangalie kama tatizo la nchi na vile vile namna gani kama nchi tunaweza tukalitatua, na naamini kama upande wa vyombo vya habari mna nafasi kubwa sana zaidi ya kulishughulikia, kwa sababu nakumbuka mwaka 2007 sheria ya rushwa ilibadilishwa ya zamani ile,
Ndio.
ilibadilishwa ikawekwa sheria mpya na nadhani wakati ule makosa ya rushwa yalikuwa makosa 4 kama sikosei, yakaongezwa yakapanuliwa yakafika 24 kama sikosei.
Na wengi tuliamini kwamba sasa tatizo la rushwa linashughulikiwa litaisha. Kimsingi unaweza ukaona pengine wakati ule hali ilikuwa bora zaidi kuliko muda huu, licha ya kwamba sheria ilipanuliwa na nguvu na PCCB ikaanzishwa wakati ule. Kabla pale ilikuwa inaitwa PCB, ikaongezewa hiyo C nyingine kwa maana ya kupambana na rushwa, na ukaongezewa wafanyakazi, ikaongezewa bajeti, ikaongezewa muonekano, ikawa taasisi kitaasisi, ikakuzwa, ikapewa nyenzo za kufanya kazi zaidi. Lakini naamini kwamba pengine ile PCB wakati ule ilikuwa na ambayo ilikuwa ndogo, pengine ilikuwa nafanya kazi zaidi kuliko PCCB sasa hizi. Sio kwamba PCCB haina uwezo, ni kwa sababu mazingira yenyewe ya rushwa yameongezeka na kiasi kwamba ukisema ngoja ongeze nguvu unaweza ukafanya kila mtu PCB, lakini bado rushwa ikaendelea. Kwa hiyo kimsisitizo kubwa sana hapa ni maadili ya kisiasa, ni maadili ambayo tunatakiwa tuyajenge na yawe sehemu ya vyama vya maadili ya vyama vya siasa ambayo katika hali yoyote ile vyama vya siasa kama nilivyosema vinafanana. Kwa hiyo viko chini ya sheria moja, chini ya mamlaka moja, chini ya msajili mmoja wa vyama vya siasa. Na nakumbuka muda fulani, kwa mfano mwaka jana nilikuwa nafanya utafiti, najiuliza, kulikuwa na swali ya kitafiti, najiuliza kwa nini vyama vya upinzani vimesajiliwa kwa vyama vya upinzani, ikifika wakati wa uchaguzi kwa mfano, havionekani kama vyama vya upinzani,
Vinaonekana kama vyama gani?
vinaonekana kama vyama vya kutafuta upande wa kuunga mkono. Yani wakiona maslahi yako Chama cha Mapinduzi au chama tawala, niseme sio Chama cha Mapinduzi, watasikia tu kauli wanaunga upande wao au vinginevyo wanaunga upande wao. Kana najiuliza kwa nini? Kabidi nivitembele vyama vingi, nikachukua sampuli nikawatembelea, nikazungumza nao, nikaandika. Lakini nilichogundua ni kwamba vingi vya vyama hivi kwa mfano kimsingi kwa mujibu wa sheria, na waliniambia wenyewe, kwa mujibu wa sheria havijakidhi haja ya kuwepo kama vyama. Maana utakuwa fanya mkutano mkuu, unahitaji pesa, fanya mkutano mkuu, unahitaji wanachama, unahitaji ofisi, unahitaji vitu gani? Wanaambia hatuna hiyo uwezo. Kwa hiyo katika mazingira ambayo hatuna uwezo, lazima tuangalie tutaishije kama chama. Kwa hiyo ukiona upande ambapo unaweza ukawapa fursa ya kuishi, basi wataunga mkono upande ule na mambo yanaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni tabia ya rushwa vile vile, lakini ndio hivyo tunavyokwenda. Na kama unasikia unasema vyama 19, sasa katika mazingira chama ambayo kiko hivyo kinaishi kwa utaratibu ule, kinajua kikidhi matakwa ya sheria ya wanachama, imesajiliwa ndio, lakini kuna tathmini.
Lakini kimesajiliwa.
Msajili wa vyama anafanya tathmini kwamba umesajiliwa sawa, unataka kufanya mkutano mkuu, unataka kuwa na viongozi wanabadilisha kila baada ya muda fulani, unataka kuwa na ofisi, unataka kuwa na register ya wanachama na vitu mbalimbali. Kuna mambo kadhaa ambayo lazima yafanyike, lakini hawana uwezo huo kwa sababu kama chama hakina mbunge, hakina diwani, hakina shughuli za kisiasa, hakina wanachama. Kwa hiyo katika mazingira yale ni vyama kadhaa vya huko nyuma ofisi ya msajili ilikuwa na vifuta, vilikuwa vingi tu vinapona na nani sasa havipo. Lakini muda huu vilivyobaki hivi ndio nilivyoongea nikaona kama katika ndio mazingira au ni mazingira ya kisiasa ambayo tumo. Kwa hiyo katika yote vile tatizo liko pale ni kwa namna gani kusaidia jamii ya Tanzania ikawa huru zaidi, alafu ndio jamii sasa ikachagiza siasa zikawa bora zaidi na sio kuwa na rushwa, lakini wakati ule ule siasa ikawa utumishi zaidi kuliko kuwa chanzo cha mapato.
Changamoto hii ya rushwa ipo, tunaoshuhudia katika chaguzi mbalimbali Afrika ukifanyika pia. Matarajio yako ni nini? Unadhani tutafika sehemu tutasema hakutakuwa na uwepo wa rushwa ama bado changamoto hii itazidi kuiona?
Ni kweli tatizo la rushwa, na hapa nilizungumza kwa sababu niko Tanzania na nina uzoefu wa Tanzania kwa maana ya kuishi uzoefu hapa, lakini na vile vile kuna miaka ya nyuma kuanzia mwaka 2000 mpaka 2016 nilikuwa ni sehemu ya Watanzania ambao tulikuwa tunafanya tafiti za kupima hali ya rushwa Tanzania, na rushwa katika siasa, rushwa katika miundo ya utawala, rushwa katika utoaji wa huduma, na rushwa kubwa katika manunuzi, na rushwa ndogo katika utendaji wa serikali na huduma na mambo kama hayo. Kwa hiyo pengine ndio uzoefu wangu unaotumia kuzungumza kabla ya sheria za mambo ya Takwimu na nini na hazijatungwa. Lakini ukweli ni kwamba swala la rushwa ni la Afrika nzima na ni la mataifa mbalimbali. Na rushwa ni mojawapo ya kipimo, ni kipimo cha kukua kwa taifa kiutawala, tunaita utawala bora, governance. Kwa hiyo rushwa ziko maeneo mbalimbali ya nchi za Kiafrika, hasa nchi zetu maskini, na sio Afrika peke yake, nchi zote ambazo bado zinaendelea. Ukienda mataifa mbalimbali ya duniani ambao wako chini ya hali za umaskini, ni rushwa zinakuwa zinaendelea huko na za aina mbalimbali. Kwa hiyo pengine jambo la msingi kwa upande wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwaje walimu kama Tanzania wa mataifa mengine. Lakini ukweli ndio kwamba tunahitaji jitihada za kisheria, jitihada za kiutawala, za kisera, za kimaadili. Kama nilivyosema, nimewapa mfano wa Zanzibar. Wale wanasema Uislamu umewasaidia kutotaka kuibia watu, kunyang'anya watu, kudhulumu watu na mambo mengine. Niliamini na bado naamini mpaka leo. Kwa hiyo pengine kwa upande wa nchi za Kiafrika, pale ambapo tutakubali kwa mfano utumishi wa kisiasa ukawa sio utumishi wa mapato au sio utumishi wa makampuni ya nje na makateli kutoka nje ya serikali au nje ya nchi, ukawa ni wananchi wenyewe wanataka kujitawala, na maana yake ni kwamba kuendelea kuwa madarakani kama tumeona Ujerumani hapa, nadhani kuna habari tumeona mapema, kuendelea kuwa madarakani haipashi kuwa lengo la chama cha siasa, ila kuendelea kutumikia wananchi na maendeleo yakapatikana ndio itakuwa kuwa lengo la chama cha siasa.
Ndio.
Na kutumika maana yake mambo ambayo unayapanga kisera unayatekeleza, yanaungwa mkono, watu wanayaona, wanakuamini. Na ikitokea ukasita kwamba watu hawakuungi mkono kama chama cha siasa, huwezi kusita kujiondoa kwa kutumia utaratibu, kupeleka hoja bungeni, bunge likakubaliana kwamba nimepoteza imani, kwamba raia wakuamini tena, chama hicho kinaondoka, uchaguzi unaitishwa, kwa vitu kama hivyo. Sasa hayo mambo nadhani ya kimfumo na kiutawala nitakuwa ndio yajengewe misingi hiyo ya kisiasa ambayo ni utamaduni wa kisiasa ambao unaweza kusaidia kukomesha rushwa isiendelee. Vinginevyo Bwana Schulz pale Ujerumani angekuwa kama hapa, labda kama sisi kwa Afrika angesema mimi bado mlinichagua kwamba nataka naendelea mpaka muda fulani. Lakini aliona serikali yake haungi mkono ya mseto ile, hawezi kuendelea kuwa kiongozi kwa vyovyote vile ambaye haungi mkono. Kwa anajua uongozi alionao ni ridhaa ya raia. Kwa ni mambo kama hayo ambayo nadhani hata Afrika tukichukua raia tukawapa nafasi yao kama ndio wanatupa nguvu ya kuongoza, pale ambapo naona umepoteza imani ya raia, utakuwa kuwa na utaratibu wa kisheria wa kusaidia mambo ya namna hiyo, na of course itakuwa hiyo kwenye katiba.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Na hebu tugusie kidogo kwa kuhitimisha, moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwamba yana harufu ya rushwa ni eneo la wabunge wa viti maalum katika vyama mbalimbali vya siasa, na hapa imekuwa ikitajwa sana rushwa ya ngono kwa sababu utaratibu ambao umekuwepo ni kwamba chama kinachopata asilimia angalau 5 ya kura katika uchaguzi unaofanyika kina sifa ya kupata bunge viti maalum, lakini vyama huwa vinapeleka orodha ya majina.
Yeah.
Orodha inaweza ikawa ndefu, ili kama idadi labda ni 10, watachukua yule nafasi ya yule jina la kwanza mpaka sasa yale majina ya wale wanawake huwa kwenye kuwepo pale imekuwa inaleta sintofahamu kwamba nini utaratibu gani unatumika? Yaani kama vyama vimekuwa haviko wazi ama haieleweki kwamba nini hasa utaratibu unaotumika kuwapata hawa wabunge wa viti maalum, na hivyo watu wengi wamekuwa wananusa rushwa katika mazingira kama hayo. Unadhani hivyo pia?
Asante sana kwa swali hilo. Swali hilo linafurahisha kweli kweli. Sasa kwa sababu hiyo rushwa ngono inapozungumzwa lazima akili ifanye kazi kidogo uweze kuijibu vizuri ikaeleweka. Sasa unaweza kujiuliza hivi kwenye chama cha sasa kina wanaume wangapi? Maana kwa mfano kama chama kina viti kwa mfano labda viti 50 vya viti maalum.
Sasa katika yote vile inakuwa vigumu kama wanaume wangapi ambao wanakuwa wameajiriwa na chama kwa ajili ya kuleta hiyo rushwa ya ngono ikawa ni hoja ya msingi. Vinginevyo sasa labda mtu mmoja wawili, lakini kuna watu 50 wamefanya nini? Wameingia kwenye viti maalum. Kwa point inayosema hapa ya msingi pengine sio hoja ya rushwa ya ngono. Kama nilivyosema awali, sema mazingira ya rushwa watu wanakuwa na
Hiyo rushwa ya ngono ni mojawapo kati ya rushwa zinazotajwa.
ndio naileta. Kwa hiyo hoja hapo ni utaratibu unaoeleweka wa kupatikana kwa hivyo viti maalum. Kwamba utaratibu uliopo unaeleweka ndani ya vyama vya siasa. Kwa mfano, sioni sababu kwa, na nimeona imezungumzwa hata Chama cha Mapinduzi juzi kwamba wamebadilisha utaratibu, lakini kwamba sasa hivi UWT, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, ndio utakao ratibu mambo hayo yote kupitia hata jumuiya nyingine. Sioni sababu kwa nini viti maalum viratibiwe nje ya umoja kama upo umoja wa namna hiyo wa wanawake wenyewe. Chama kitoe mwongozo alafu wautumie kupata wale watu.
Kwa hiyo unaunga mkono utaratibu wa CCM sasa wa kutumia.
Sio swala kuunga mkono, nina standardize kwa sababu hata Chadema amekuwa anafanya namna hiyo. Najaribu kusema hapa ni kwamba sioni sababu kwa nini kuwe na centralization, yani maamuzi ya wanawake viti maalumu yafanywe kwa mtu na mtu, yani chama, viongozi, kamati kuu waamue. Hakuna sababu hiyo. Unatoa mwongozo unaeleweka kwa wote, alafu unatangazwa na wanachama husika ambao wanahitaji kugombea viti maalum wanaotumia, alafu wanapatikana. Kwa hiyo swala mambo ya ngono nadhani vinaletwa katika ile mashindano. Wanaoshindwa kupata labda kwa sababu utaratibu haukuwa unaeleweka eleweka vizuri, wanaleta maneno, lakini sidhani kama ni sahihi hata kidogo. Kwa sababu
Unadhani kuna haja ya kuwa na utaratibu wa kitaifa wa kuwa na ambao unaweka wazi ama unaweka utaratibu wa jinsi ambavyo kwenye vyama wagombea wabunge wa viti maalum wanatakiwa kupatikana?
tukiwa tumefika hatua ya juu kabisa ya kuhudumia umma, ambao shughuli ya kisiasa ni kwa ajili ya manufaa ya umma, hiyo inakuwa ina maana, ndio inavyotakiwa kuwa. Kunakuwa na standard procedure kwa vyama vyote.
Ndio.
Na hiyo kwa standard procedure maana yake ni kwa maana ya chama chenyewe, miundo yake, mifumo yake, taratibu zake ifuatwe, yakidiwe kidemokrasia na isimamiwe na raia au wanachama wawe na uwezo na mamlaka ya kufanya intervention ikitokea ukiukwaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyote vile katika mazingira kila kachama kana mambo yake na ushindani haueleweki, na kama nilivyosema mazingira yenyewe ya rushwa ni vigumu kuwa na standard procedure kwa vyama vyote.
Nakushukuru sana Bubelwa Kaiza, asante sana kwa kutupa uchambuzi kuhusiana na mifumo ya vyama vya siasa katika kukabiliana na rushwa hasa wakati wa uchaguzi.
Asante sana.